Kwa mujibu wa sensa ya Tanzania ya mwaka 2022 inaonyesha ya kwamba asilimia 76 ya Watanzania ni vijana na watoto, inayofanya jumla ya Watanzania milioni 46.9. Katika kundi hili wanaoathirika sana na madawa ya kulevya ni kuanzia umri wa miaka 13 hadi miaka 35. Endapo watoto hao au vijana hao watapotea, maanake tutakuwa tumepoteza nguvu kubwa sana ya taifa. Lakini si hivyo tu, hiyo inakwambia ya kwamba kama mzazi usipofahamu dalili za mapema, ni rahisi sana kijana wako kumpoteza na tutakuwa tumepoteza taifa hili. Sasa je, ni ishara zipi ambazo ukianza kuziona tu kwa mtoto wako unapaswa uanze kutilia mashaka na uanze kujua kwamba pengine huyu kijana wangu ameanza kutumia madawa ya kulevya? Ishara ya kwanza ni mabadiliko ya kimahusiano. Unaweza usielewe jambo hili kwa haraka kama ni mzazi ambaye uko busy sana na ufuatilie watoto wako, lakini utaanza kuona ya kwamba mtoto wako amebadilika, hakushirikishi tena, hana mahusiano ya karibu tena na wewe, na amekuwa msiri kuliko kawaida. Anaweza kaenda mbali zaidi kwa kuangalia mahusiano ya marafiki zake aliyokuwa nao, hasa marafiki wa zamani. Ghafla utaanza kuona mtoto wako amejitenga kabisa na wale marafiki aliyokuwa amewazoea. Ukiona hivyo, ni kiashiria cha awali ambacho kinakuambia kwamba anza kufuatilia, kuna uwezekano mtoto wako ameanza kujihusisha na makundi yanayojihusisha na madawa ya kulevya. Ishara ya pili, pesa au vitu vidogo vidogo kuanza kupotea nyumbani. Hii sasa inaweza ikaanza kwenda mbali zaidi, hasa mtoto anapokuwa ameanza kuwa na uraibu, hivyo vitu vitaanza kupotea. Ataanza aidha anaanza kudai pesa kwako, na ukiuliza matumizi halisi ya zile pesa ambazo amepata kutoka kwako au alizokuwa naomba, hupati hesabu kamili au hupati maelezo yaliyonyoka kuhusu hizo pesa zimekwenda wapi. Mbali zaidi utaanza kushangaa, kuna 500 iliyokuwa hapa haipo, kuna 1000 iliyokuwa kwenye mkoba mahali fulani imepotea, hujui imeenda wapi. Ukianza kuona hivyo, pengine ameanza kuwa na uraibu. Sasa ile hali ya utumwa wa yale madawa inaanza kumchochea au kumtawala yeye, kuanza kutamani sana. Asipopata vile ile dawa za kulevya, anaona kama vile hajatulia moyo wake. Kwa hiyo anaanza kutafuta namna yote ile apate pesa ili tu apate yale madawa ya kulevya. Na ishara yake utaanza kuona vitu vinapotea tu, hujui nani anaiba. Ukiuliza kila mtu kimya pale ndani. Ukiuliza mbona kuna pesa ilikuwa hapa haionekani, kila mtu yuko kimya. Ukiona vitu vinaanza kupotea, pesa ambazo ulikuwa unaziweka mahali hazionekani, hazijulikani zimeenda wapi, hiyo ni ishara kabisa ya kwamba huyu mwanangu ameanza kujihusisha na madawa ya kulevya. Ngoja nikwambie kitu kimoja kwenye jambo hili. Unapoanza kushiriki madawa ya kulevya, unatengeneza uraibu kwenye ubongo. Sasa mtoto akianza kushiriki madawa ya kulevya kwa kiwango cha juu, ndivyo dozi inavyozidi kuwa kubwa. Yaani akianza kula leo kidogo, kesho brain itadai ale zaidi, kesho kutwa itadai tena apate kiwango cha juu sana. Sasa kiendelea na kuendelea na kuendelea, inafika mahali ambapo hawezi kucontrol tena brain yake. Kwa hiyo ile njaa au craving inakuwa kubwa kiwango ambacho chochote atakachokiona ni kitu atatamana kakichukue aende akauze ili apate tu pesa ya kununulia dawa za kulevya. Hiyo ni ishara ya pili. Ukiona kwamba pesa na vitu vidogo vidogo vinapotea nyumbani, ujue ya kwamba huyu mtoto pengine ameanza kujihusisha na madawa ya kulevya. Ishara ya tatu, hii inatokea hasa anapokuwa tayari ameanza kuingia kwenye uraibu. Utaanza kuona mabadiliko katika macho yake. Mabadiliko haya yanategemea aina za madawa anazozitumia. Kuna madawa ambayo yanaweza kufanya huyu mtoto wa jicho au hii rangi nyeusi ya jicho iwe very constricted, ipungue kipenyo chake, yani inakuwa ndogo sana kuliko kawaida, kama mtu ambaye anatumia dawa za cocaine. Sivyo tu, mwingine ambaye anatumia kama bangi au heroin, jicho lake linaweza likawa jekundu kuliko kawaida. Mwingine anayetumia madawa kama amphetamine anaweza kuwa na Mtoto wa jicho likawa kubwa sana kuliko kawaida. Kwa hiyo yanaanza kutokea mabadiliko kwenye macho yake. Na si mabadiliko tu ya kwenye macho yake, hadi mwili anaweza kubadilika. Unaweza ukakuta ni mwili anapungua, anakuwa mwembamba sana, anakonda kwa sababu ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo ukianza kuona kijana wako kuna mabadiliko makubwa sana kwenye macho yake, aidha macho yamekuwa mekundu au mtoto wa jicho amekuwa mkubwa mkubwa sana, au mtoto wa jicho limekuwa dogo sana, ujue pengine ameanza kujihusisha na madawa ya kulevya. Ishara nyingine ni kuwa mkali sana na kuumiza wengine au kutaka kuumiza wengine. Madawa ya kulevya huwa yanasababisha mabadiliko ya kikemia sana mengi kwenye ubongo. Si hivyo tu, mtu anayetumia madawa ya kulevya ni ishara ya maumivu ya moyo aliyonayo katika moyo wake. Mara nyingi sana watoto ambao wanajikuta katika madawa ya kulevya ni wale watoto ambao wametoka kwenye familia ambazo tunasema ni broken family. Familia ambazo ni broken, familia ambazo pengine wana magomvi ya mara kwa mara, wazazi wameachana na hakuna usimamizi mzuri wa kimalezi, baba na mama ni ngumi kila wakati, au ni wazazi wanatukana sana na kukosoa watoto. Hizo tunasema ni broken family. Sasa watoto ambao ni broken, wanatoka kwenye familia ambazo ni broken, wanakuwa na maumivu makali sana ya kihisia. Sasa njia mojawapo ambayo huwa wanatumia kutuliza yale maumivu ya kihisia ni uraibu wa madawa ya kulevya, pombe, bangi, sigara. Wanajikuta katika matumizi ya vitu hivyo. Kwa hiyo sasa anapojihusisha na kwenye madawa ya kulevya, ile hasira inaamuka ndani yake. Kwa huyu mtu anakuwa ni mtoto wa hasira na kutaka kuumiza watu wengine. Kwanza madawa ya kulevya yenyewe yanasababisha mabadiliko kwenye ubongo, lakini si hivyo, maumivu ya moyo ambao ndani yake kuna hasira inachangia huyu mtoto au inamweka mtu katika hasira sana, kuwa mtu wa hasira sana na kutaka kuumiza wengine. Ishara nyingine ambayo inaweza kuonyesha mtoto anatumia madawa ya kulevya ni vitu anavyovishabikia na nguo anazovaa. Hapa inahusisha maneno anayotumia. Unashangaa tu mtoto anaanza kutumia maneno ya ajabu kabisa ambayo hata hujawahi wewe mwenyewe mpaka unashika mdomo unasema, "Hey, huyu mtoto anaongea maneno haya, haya maneno yametokea wapi?" Kwa hiyo nguo anazovaa anaweza kaanza kuwa ushangaa anavaa nguo zenye majani ya bangi. Anatukuza zile bangi. Anajihisi fahari sana kwenye zile nguo anazovaa. Kwa nini? Kwa sababu unajua watoto au watu wanaotumia madawa ya kulevya, akiwa anatumia yale madawa ya kulevya, anajiona kama vile ile raha sana, anaona kama yuko dunia nyingine. Kwa sasa akiwa anavaa ile nguo anajihisi fahari, fahari sana. Kwa hiyo utaanza kuona tabia za vitu anavyo, nguo anazovaa, maneno anayotamka na vitu anavyoshabikia sana. Unajua, huyu mtoto wangu ameanza kuelekea mahali pasipo pengine. Ishara nyingine ni mabadiliko ya harufu katika mwili wake. Hii inahusisha chumba anacholala na mwili wake au na mavazi ambayo anatumia. Utaanza kuhisi mabadiliko ya harufu ambayo inaambatana na kutafuta namna ya kuficha harufu hiyo. Kwa sababu harufu ile itakuwa inasikika sana, ili sasa mtoto kuficha, wewe mzazi usiweze kusikia. Unaweza ukashangaa chumba anaanza kufukiza marashi sana kuliko kawaida, anafukiza uvumba katika chumba hicho ili angalau kuficha ile harufu isije ikasikika. Ukiona hivyo, alikuwa sio mtu wa marashi, sio mtu wa uvumba sana, na kuna mabadiliko ya ghafla, unapaswa kama mzazi uanze kutilia mashaka na kufuatilia kwa kina ni kitu gani ambacho kinaendelea. Ukiona hivyo usiwe mkali sana, kwa sababu ukiwa mkali sana huyu mtoto ataficha zaidi. Ni bora sasa kuanza kuongea naye katika hali ya utaratibu sana, ili mtoto mwenyewe aweze kufunguka na ujue ni kitu gani ambacho kinamsibu ili uweze kumsaidia. Ukiona huwezi kabisa, unahitaji msaada wa kupata ushauri zaidi ili waweze kusaidia mtoto huyo kuweza kujua ni kitu gani kinaendelea katika maisha yake, ili asije kapotea zaidi, masomo yake kuharibika na maisha yake kuharibika. Hizo ni ishara ambazo zinaonyesha ya kwamba huyu mtoto tayari ameanza kujihusisha na madawa ya kulevya au anaelekea kujihusisha na madawa ya kulevya. Ukiona hivyo, chukua hatua za mapema ili uweze kumsaidia. Ninajua kuna kitu umejifunza katika somo la siku ya leo. Niandikie umejifunza nini katika siku ya leo na utakwenda Kulitekeleza somo hili kwa njia zipi? Asante na uwe na wakati